Alhamdulillah wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala zalimin. Ashukuriwe Allah subhanahu wa ta'ala. Mwisho mwema ni kwa wale waliomcha Allah, mwisho mwema ni kwa wale waliomwogopa Allah, mwisho mwema ni kwa wale waliojenga hofu yake Rabbul Izza wa Jalal. Hakuna uadui baina ya mja na Allah ila kwa wale waliozidhulumu nafsi zao. Ndugu zangu Waislamu, Mtume sallallahu alayhi wasallama anaendelea kumpasha habari ndugu yake huyo Abdullah ibn Abbas, anasema ewe kijana, ewe kijana, elewa kuwa i'lam anna al-ummata law ijtama'at ala an yanfa'uka bi shay'in lam yanfa'uka illa bi shay'in qad katabahu Allahu laka. Ewe kijana, hata umma mzima, majini na wanadamu, Waislamu kwa makafiri, wachangane waungane ili wakunufaishe kwa lolote, lam yanfa'uka illa bi shay'in, hawana uwezo wa kukunufaisha kwa lolote ila kile ambacho Allah subhanahu wa ta'ala amekuandikia. Walau ijtama'u ala an yadurruka bi shay'in lam yadurruka illa bi shay'in qad katabahu Allahu alayka. Hata wakusanyike majini na wanadamu, Waislamu kwa makafiri, ili wakuzuru, wamefanya mkutano sawasawa wakuzuru ewe mwanadamu, lam yadhuruka. Mtume anakataa, anasema kamwe hawawezi wakakuzuru ila kile ambacho Mungu ameandika. Acha uoga wa wanadamu. Tunashindwa kuzungumza haki kwa kuwa tunajua ya kwamba wana nguvu hao, watatufunga, watatufukuza, watatuua, lakini narudi tena, hawana uwezo huyo, hawana uwezo. Fala takshauhum, Allah anasema msiwaogope hao, fakhshauni, niogopeni mimi, niogopeni mimi kama kweli ninyi ni waumini, ni makadara hayo. Allah anamwambia Mtume Muhammad, waambie hao masahaba, waambie hao Waislamu, la yusibana illa ma kataba Allahu lana wa maulana, hakuna jambo lolote litakalokupata wewe mwanadamu illa kataba Allahu lana, Mungu ameshaandika, yawe ni mazuri au ni madhara, Mungu tayari ameshaandika. Unaogopa nini wewe? Unaogopa nini? Zungumza tu, zungumza, atakupambania Allah subhanahu wa ta'ala, atakupambania Allah. Ikiwa wewe umesimama kwenye njia ya haki, zungumza. Walau kariha almushrikun, walau kariha alkafirun, walau kariha almunafiquna, hata washirikina wachukie, makafiri wachukie, wanafiki wachukie, waambie hata mkikusanyika wa kwanza na wa mwisho ili munizuru mimi, kamwe hamtonizuru ila kile ambacho Allah subhanahu wa ta'ala ameniandalia. Maisha unayopitia ndugu yangu tayari yameshaandikwa na Allah. Wa khalaqa kulla shay'in wa qadarahu taqdira, kila ambacho kinakupata Mungu ameshakiandika. Huna pa kukwepa, huna pa kupenyea, Mungu ameshaandika. Shida tunazozipitia Allah ameshagayaandika. Ndugu yangu Muislamu, haya maneno yanahitaji moyo. Elewa kuwa hata wakusanyike tukupe mtaji, dunia nzima wakusanye mamilioni na mamilioni wakupe mtaji, kama Allah subhanahu wa ta'ala hakukuandikia kuwa utawina, ndugu yangu, utaomba, utaomba na utaomba. Na kama Allah amekuandalia kuwa wewe utakuwa tajiri, wewe utakuwa mheshimiwa, ukitaka ulale msikitini vitajileta tu. Ndugu yangu, si lazima upate. Nasema sio lazima upate. Wako ambao wamepambana wazee wetu, lakini hawakupata, lakini walizaa waleo wanaishi manyumba ya watoto wao, waliwanunulia, waliwajengea. Si lazima wewe baba upate, Pambana tu, akikupa Allah sawa, akikunyima sawa. Huenda Allah ameandalia mtoto wako. Ni wangapi leo wananeemeka kupitia watoto? Leo wazee wanatembea na gari na mkono anatia kwenye mlango. Mashallah, mashallah, ndiyo dunia hiyo. Allah amekunyima wewe, anampatia mtoto, unakuja kuneemeka kupitia mtoto. Na si lazima, wakati mwingine anakunyima wewe, ananyima na mtoto, anampatia mjukuu, tena mjukuu wa mwanamke. Na Allah subhanahu wa ta'ala ndio kadari hizo, unakuja kuneemeka kupitia mtoto wa mtoto wako, bimaana mjukuu wako. Babu, kuna parsela Charama, makaratasi ndiyo hayo, hama toka huko Muone, toka huko Buterere, toka huko Kinama, kuna parsela huko Kajaga tayari nimeshailipia, wende na bibi na ndugu zako mwende mkaishi. Huyo ndiye Allah subhanahu wa ta'ala. Halazimishwi Allah, ni faalu lima yuride, halazimishi Allah. Wako ambao wanakuzika usiamkii, lakini Allah anakuinua na muinua wa Allah, watu wanashangaa, huyu si Juma Bobo? Ndio Allah subhanahu wa ta'ala, yuizzu man yashaa wa yudhillu man yashaa. Akiamua anamuinua, haijalishi amesoma Warabuni wala hakusoma Warabuni, watu wanaikaa tu, hakusoma. Mungu haangalii hivyo. Akiamua kukuinua atizami umesoma sana, na akiamua kukuzalilisha atizami umesoma sana. Walillahi lizzatu walirasulihi walilmuminina walakina almunafiqina la ya'lamun. Utukufu ni wa Allah. Kisha Allah akaurudisha tena kwa mitume. Allah hakuachia hapo, akajua kuwa wako Waislamu ambao watahitaji wainuliwe, Allah akawainua. Ndugu yangu, hata ulimwengu ujikusanye wakuzalilishe, kama hawatoweza, atabaki ni mfalme wa wafalme. Allah subhanahu wa ta'ala atakupambania, atakupambania, na akikupambania Allah kama hautofeli, kama hautoshindwa. Alipambaniwa Rasulullah Mustafa Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Wanakuja makafiri, wanakuja mushrikuna, wanawatafuta maswahaba. Waswahaba wameikaa, wako tu wanatulia, wanatizama mtume atatuambia nini. Makambini wanawaambia maswahaba, hakika makuraishi wamewakusanyikieni kuwapigeni vita, wakimbieni. Mwambie huyo Muhammad na nyinyi mkimbie. Lakini mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama alizungumza maneno madogo, hasbunallah wa ni'mal wakil. Hiyo ndiyo silaha yako wewe, mwambie Allah hasbunallah wa ni'mal wakil. Ala وصلوا على هادي البشير أكرم الرسول وخير النذير، لقد أمركم بذلك اللطيف الخبير. قال تعالى: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. وارض اللهم عن الخلفاء الأربعة أبو بكر وعمر وعثمان وعلي وعن الستة من المبشرين بالجنة وأنا معهم بكرمك وإحسانك يا أكرم الأكرمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك وأعداء الدين وانصر عبادك الموحدين يا رب العالمين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، ونستغفرك ونتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. أقم الصلاة إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله العليم الحليم، ملأ قلوب المؤمنين بالإيمان واليقين، وأنارها بالقرآن الكريم وسلمها بالرضا والتسليم. نحمده سبحانه وتعالى هو سبحانه، ونشكره شكرا مزيدا، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، لا رب لنا سواه ولا نعبد إلا إياه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أصلح الخلق قلبا وأزكاهم نفسا وأحسنهم خلقا وأخشاهم لله تعالى، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن سار على نهجه واتبع سنته إلى يوم لا يخزي الله النبي والذين آمنوا معه. عباد الله، فأوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل، وهي وصية الله ووصية النبي صلى الله عليه وسلم. قال سبحانه بعد الاستعاذة والبسملة: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله. Waja wa Allah, anaye haki ya kushukuriwa ni mmoja, ni Allah subhanahu wa ta'ala, ni mwenye elimu, ni mpole, Rabbul Izza wal Jalal. Malaa quluba almu'minina bil iman. Allah subhanahu wa ta'ala amejaza mioyo ya waumini, akajaza imani wal yaqini, akajaza ndani ya mioyo ya waumini kuwa wako na imani na yaqini. Wa anaruha bilqurani alkarim, Allah subhanahu wa ta'ala akazingarisha mioyo za waumini kwa Qur'ani tukufu. Wasallamaha birridha wa taslim, Allah akazisalimisha nyoyo za waumini kwa kuridhia na kujisalimisha chini ya amri yake Rabbul Izza wal Jalal. Utakasifu ni wako Allah, hakuna mtakasifu ila wewe Allah subhanahu wa ta'ala. Shukrani zinakustahiki, hazina mipaka, hazina kipimo, ambaye kipimo hicho kinao uwezo wa kupima shukurani ambazo unazoshukuriwa Allah subhanahu wa ta'ala. Nakiri na kutangazia ulimwengu kuwa mbinguni, ardhini, baharini hakuna anayestahiki kuabudiwa kwa haki ila Allah subhanahu wa ta'ala. Hana mshirika, la rabba lana siwahu, hatuna mola mwingine ila Allah subhanahu wa ta'ala. Wala na'budu illa iyyahu, na tumwabudu yeyote ila Allah subhanahu wa ta'ala. Nakiri na kutangazia ulimwengu kuwa Muhammadin sallallahu alayhi wasallama ni mja wa Allah, aslahul khalqu qalba, ni mtume huyo ambaye moyo wake umesafika, hauna chuki, hauna roho baya, hauna khiana. Mtume Muhammad. Wa azkahum nafsan, nafsi yake imetakasika, haina machafu, nafsi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Wa ahsanuhum khulqa, tabia zake zilikuwa bora kuliko tabia za viumbe vyote. Wa akhshahum lillahi ta'ala, kama alipatikana mwenye hofu ya Allah, basi Rasulullah Muhammadin sallallahu alayhi wasallama ndiye namba moja katika wale ambao walimuogopa Allah wakajenga hofu yake Allah subhanahu wa ta'ala. Sallallahu ala rasulillah Muhammadin sallallahu alayhi wasallama wa ala alihi, na watu wa nyumbani kwake na sahaba zake na wema waliotutangulia. Na muomba Allah subhanahu wa ta'ala asitufishe ila tuko Waislamu wazuri. Allah, tunakuomba tupe maisha mazuri duniani, maisha mazuri kaburini, maisha mazuri kesho siku ya uwanja wa hesabu. Allah, tunakuomba utupe mwisho mwema, tukinge na maradhi makubwa na madogo, tuepushe na umaskini na ufakiri ya Allah. Ndugu zangu Waislamu, ninaihusia nafsi yangu Bila kuzisahau nafsi zenu, tumche Allah subhanahu wa ta'ala, tumuokope Allah. Anasema Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, anakukumbusha ewe mwanadamu uliolala, ulioghafilika, uliyejisahau. Allah anasema ya ayyuhal insanu, ya ayyuhal insanu inna wa'da Allahi haqqan, ewe mwanadamu, hakika ahadi ya Allah ni kweli, ahadi ya Allah ni kweli. Alivyoahidi Allah subhanahu wa ta'ala, vyote Allah atavitekeleza. Fala taghurrannakum alhayatu dunya, usipumbazwi na maisha haya duniani, usipumbazwi na uhai huyu, usipumbazwi na ulivyo wewe na umri ambao Mungu alikuzawadia. Wala yaghurrannakum billahi algharur, usipumbazwi na huyo shaitani huyo aliyelaaniwa akakudanganya akakutupisha mstari ukamsahau Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, leo siku ya Ijumaa ni siku tukufu, nafasi aliyoisimama Rasulul Umma wa Sayyidu Thaqalaini Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Ni mtume huyo yuko pamoja na ndugu yake Abdallah, Abdillahi huyu mtoto wa Abbasi, ni Abbasi huyu ami yake Rasulullah Mustafa Muhammadi sallallahu alayhi wasallama. Huyu Abdillahi na Rasulullah ni ndugu na ndugu wa baba, wanatoka tumbo moja. Abbasi na baba yake ya mtume wanatoka tumbo moja. Siku hiyo Mtume sallallahu alayhi wasallama yuko anatembea na mtoto wa ami yake ni Abdillahi ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhu, ndiye anatusimulia kisa hiki, anasema kuntu khalfa nabii sallallahu alayhi wasallama, nilikuwa siku moja niko nyuma na Mtume sallallahu alayhi wasallama. Mtume yuko kwenye ngamia na Abdillahi yuko nyuma, anatembea na Rasulullah Muhammadi. Mkubwa na mdogo wanatembea, wako wanapita pita. Abdallah anatusimulia, anasema Mtume akanielekea akanambia, ya ghulami, ewe kijana, ewe kijana, inni uallimuka kalimatin, nataka nikufunze maneno ambayo duniani hautofeli, duniani hautozalilika, duniani utafaulu ikiwa utashikamana na haya maneno. Ni kijana mdogo, miaka 9, miaka 10, ndio yuko anatembea na ndugu yake Rasulullah Mustafa Muhammad. Mtume anampa mzigo wa usia, anamwambia ya ghulami, ewe kijana, inni uallimuka kalimatin, nataka nikufunze maneno ambayo ikiwa utashikamana nayo kama hautojuta duniani, kama hautojuta kaburini na mbele ya mahakama ya Allah, kama hautojuta. Kijana anamtizama kitoto kidogo, miaka 9, mbona unataka kunipa mzigo mkubwa? Mbona usia ni mzito ya Rasulullah? Mtume anamwambia, ewe kijana, ihfadhillah yahfadhuka, ewe kijana, muhifadhi Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala atakuhifadhi. Ihfadh hududullah, hifadhi mipaka ya Allah subhanahu wa ta'ala, hifadhi amri za Allah subhanahu wa ta'ala, yaacha aliyokukataza Allah subhanahu wa ta'ala, yahfadhuka. Allah subhanahu wa ta'ala atakuhifadhi, atakupambania kwenye dunia yako, Allah atakupambania kwenye akhira yako, Allah atakupambania kwa sababu umemuhifadhi Allah, umeshikamana na amri za Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha Mtume anamwambia jambo la pili, ihfadhillaha tajiduhu tujahaka, ay tajiduhu amamaka, muhifadhi Allah kijana, kijana muhifadhi Allah, tajiduhu amamaka, Mungu utamkuta mbele wakati dunia inakucheka, walimwengu wanakutupa, marafiki zako wanakutupa, lakini uko na Allah subhanahu wa ta'ala, uko na mpambaniaji, atakupambania Allah subhanahu wa ta'ala. Kumbuka tunaishi Ukicheka wao wanalia, ukilia wao wanacheka. Wengine wanatamani ufe, wengine wanatamani ufilisike, wengine wanatamani wameshachimba mashimo udumbukie, wakufukie. Ndiyo dunia tunavyoishi. Ndugu yangu, muhifadhi Allah, hatuna mlinzi zaidi ya Allah. Allah, Allah subhanahu wa ta'ala. Ikiwa utamuhifadhi sawasawa, ukamtambua Allah sawasawa, Allah atakupambania, Allah atakupigania, Allah atakulinda. Maadui ni wengi ndugu zangu Waislamu, hatuna pa kukimbilia ila msaada wa Allah subhanahu wa ta'ala. Dunia tunavyoishi ni dunia imejaa unafiki tu, anakuchekea lakini huyo huyo ndiye yuko anaandaa mashambulizi ufilisike. Haijalishi mmezaliwa tumbo moja, wako ambao leo wanahangaika. Ukitizama chanzo cha haya mateso ni braza wake wamezaliwa tumbo moja, baba moja, mama mmoja, ni dada yake ambaye wamenyonya ziwa moja, leo yuko ameungana na maadui wako. Ndugu yangu, tafuta msaada kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha Mtume anaendelea, anamwambia kijana, wa idha sa'alta fas'alillah, ikiwa utataka kuomba muombe Allah subhanahu wa ta'ala. Acha kuwaomba hawa wanadamu hawa, acha kuwaomba hawa viumbe hawa, na wao wana makubwa. Una ndugu yako yuko Ulaya, unampigia simu, braza, hali ni nzito. Braza anakwambia, unafikiri sisi huko Amerika tunaokotaga hela? Ndugu yangu, huyu ni ndugu yako, huyo anayekulilia, huyo ni ndugu yako. Aliona hakuna mwingine wa kulilia ila wewe. Huna cha kumpa, huna cha kumsaidia. Mwambie basi maneno mazuri, mpe moyo ndugu yako huyo, mpe moyo ndugu yangu. Wa idha sa'alta, acha tabia ya kuombaomba unawasumbua, muombe Allah. Allah anamwambia Mtume Muhammad, watakapokuuliza waja wangu kuhusu mimi Allah, waambie inni qaribun ujibu da'wata da'i idha da'an, mimi niko karibu, naomba najibu maombi ya kila anayekuwa na shida. Mwambie Allah. Acha kuwalilia watu, acha kuwaambia watu shida zako. Wengine watakucheka, wengine unawaambia, unawasimanga, wao wana matatizo zaidi yako. Kumbe yuko ambaye Allah anahitaji, anamwambia Mtume, uduuni astajib lakum innal ladhina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhirin. Waambie hawa waja wangu, waqala rabbukum ud'uni astajib lakum, waambie hawa waja wangu waniombe mimi nitawajibu. Una shida, una matatizo, mwambie Allah subhanahu wa ta'ala. Amka usiku ndugu yangu, mtawaza, sali raka zako mbili, inua mikono, mwambie Allah, anni maghlubun fantasiru, anni maghlubun fantasiru. Unachoka na dunia ya ulimwengu yamekuchosha, mwambie Allah, ashku ila basi, ila basi. Mwambie Allah, nakushtakia huzuni yangu Allah, nakushtakia nina matatizo. Mwambie Allah subhanahu wa ta'ala, dunia imekutupa walimwengu, marafiki zako uliowatendea wema leo ndio wanakucheka, wanakuona hufai wewe. Mwambie Allah subhanahu wa ta'ala asikuachi peke yako. Mwambie Allah asikuachi peke yako. Yaseme haya maneno usiku, unataka kumwomba Allah, una shida wewe kaka yangu una shida, dada yangu una shida. Ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama anakwenda kwa binti yake Fatima.
Fatima binti Rasulillah, Mtume anamkutana binti yake ambaye ameolewa na ndugu yake Ali ibn Abi Talib radhiyallahu ta'ala anhu. Ndugu yangu, Mtume anamwangalia binti yake amechoka, ametabanika, yuko anasaga ngano, mikono ya binti Rasulillah imekauka sawa sawa. Mtume anamwangalia binti yake, tafanya nini? Lakini akamwambia, nakupa zawadi binti yangu, usiache kuyazungumza haya maneno kila siku, usiache kuyazungumza haya maneno hadi unaingia kaburini. Mwambie Allah, ya Hayyu ya Qayyum birahmatika astaghithu aslih li sha'ni kulla wala takilni ila nafsi tarfata aini. Ewe uliokuwa hai, mwambie Allah, una shida wewe, una matatizo, magonjwa, kazi huna, mwambie Allah, ya Hayyu ya Qayyum birahmatika astaghithu, rehema zako unazitaraji, rehema zako unazitaka. Mwambie Allah kuwa unahitaji msaada wake Allah unauhitaji. Mwambie Allah, aslih li sha'ni kulla, nitengenezee mambo yangu Allah, nitengenezee, nimefeli Allah, mambo hayashikiki Allah, mipango haikamatiki Allah. Aslih li sha'ni kulla, nitengenezee Allah, sina mwingine ambaye ana uwezo wa kunipambania ila wewe Allah. Aslih li sha'ni kulla wala takilni ila nafsi tarfata aini. Allah, usiniache hata sekunde moja katika maisha yangu Allah. Maadui ni wengi wananifanyia vitimbi. Ndugu yangu, mwambie Allah, sikuachi, sikuachi katika mipitopito unayopita, katika mahangaiko yako na maisha yako, mwambie Allah awe karibu na wewe, asikuache hata sekunde moja. Mwambie Allah, wa idha sa'alta fas'alillah. Anasema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wa idha sta'ata fasta'in billah, utakapotaka msaada ndugu yangu, taka msaada kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Acha kuwategemea wanadamu. La tasalanna ibn adam hajatan, usipime kumwambia mwanadamu shida zako. Fas'al allazi abwabuhu la tuhjab, mwambie yule ambaye milango yake iko wazi. Mwambie Allah milango yake iko wazi. Unamuomba alfajiri anakupa, ukiongeza dhuhuri anakupa, ukiongeza alasiri na magharibi na isha anakupa, muda kwa muda anakupa. Kuna vingine Allah anatupa na hatukumuomba, lakini anajua una shida wewe, anajua una vihitaji hivyo, anakupa wewe binadamu. Muombe Allah, acha kuambia watu shida zako, acha kuwalilia, watakucheka. Utavaa kanzu, mtu anaambia wenzake, mnaiona ile kanzu, mimi ndio nimemnunuliaga. Ndugu yangu, mwambie Allah, mwambie Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha Mtume anasema taarafu ila Allah fi rakhai yaarifuka fi shida, mjue Allah wakati wa raha, wakati wa neema. Mungu alikufungulia milango ya kheri, mtambue Allah, mtumikie Allah. Leo Mungu anakufungulia tu bote zote za dunia nzima unazijua, hoteli zote na wanawake na wake za watu unapitua. Alikufungulia tu milioni 50, 100, umekwenda Ulaya, umerudi, umekuwa diaspora, unaziharibu ndoa za watu kwa pesa wako na dolari. Ndugu yangu, ndugu yangu, taarafu ila Allahi fi rakhai yaarifuka fi shida. Ikiwa utamtambua Allah wakati wa raha, wakati wa furaha, wakati wa neema, yaarifuka fi shida. Kuna kupanda na kushuka, kuna kushuka na kupanda. Ikiwa utamjua Allah wakati wa raha, hata ukishuka Allah yuko na wewe, atakufariji, atarudia tena kukuinua. Ni vigumu. Mungu alikupa akakufungulia milango ya kheri, akakufungulia milango ya neema. Ukianguka ndugu yangu, Allah anakuachia huko huko. Ndio hawa ambao anaamua kujipa kamba, anakataa makadara ya Allah subhanahu wa ta'ala. Taarafu ila Allah, Jua Mungu. Kijana, uko kwenye neema, nguvu zimemekaa, mwabudu Mola wako, uko na afya, mwabudu Allah, mtumikie Allah, taarafu ila Allah fi rakhai yaarifuka fi shidda. Ukimjua Allah wakati wa raha, Allah atakupambania wakati wa matatizo, wakati wa shida, wakati wa zilzala, Allah atakupambania kwa kuwa ulimtumikia wakati uko kwenye raha. Haukushindwa kwenda kuenjoy black, haukushindwa kwenda kuenjoy kama wengine, lakini umeacha hayo ukaamua kusalimu amri, ukamtumikia Mungu. Swala ya alfajiri uko msikitini, madarasa ukosekani, kila kheri uko unamtumikia Mungu. Mungu atakujua tu, hatakuacha tu, hatakuacha uzalilike wewe kamwe. Allah hawezi akakuacha uzalilike. Wakati ulitoa umri wako na maisha yako, ukatenga muda wako uko unamtumikia Allah subhanahu wa ta'ala. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah wa lakum wa lisa'il mu'minina min kulli dhanbi fastaghfiruhu fa ya fawzal mustaghfirin. Tumuombe msamaha Allah, hakika Allah ni mwingi wa msamaha, mwingi wa huruma.